Asante sana mwenzangu Zubeida Koome. Tukiendelea, mahakama ya upeo hii leo imedumisha ushindi wa William Ruto kama rais mteule wa Jamhuri ya Kenya baada ya kutupilia mbali kesi ambayo iliwasilishwa kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais wa Agosti 9. Kulingana na uamuzi wa mahakama ambao ulitolewa na Jaji Mkuu Martha Koome kwa niaba ya majaji wengine, hakukuwa na ushahidi wa kutosha kusababisha kubatilishwa kwa uchaguzi huo. Mwanahabari wetu Daniel Kariuki alifuatilia uamuzi wa mahakama ya upeo na sasa anaarifu zaidi.
Uamuzi wa mahakama ya upeo ulisubiriwa kwa hamu kote nchini na ulimwengu. Jaji Mkuu Martha Koome akiongoza majaji wengine walifika kwenye mahakama saa 6 adhuhuri na uamuzi uliokuwa wa kutoa mwelekeo kwa taifa. Martha Koome na majaji wengine 6 kwa kauli moja wakitoa uamuzi wa kutupilia mbali kesi ya kupinga matokeo ya kura ya urais.
The presidential election petition number E005 of 2022, as consolidated with the presidential election petition numbers E001, 2, 3, 4, 7, and 8 of 2022, are hereby dismissed. We declare the election of the first respondent as president-elect to be valid under Article 143 of the Constitution.
Wakitoa uamuzi wao wa pamoja, majaji hao walioongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome walisema kwamba ushahidi uliotolewa na mlalamishi Raila Odinga ulisheheni uvumi na porojo.
The contents of the affidavit of John Mark Githongo, which may contain forgeries, are also dismissed for not meeting the evidential threshold. Those averments contain no more than incredible and hearsay evidence. In our view, the petitioners failed to produce credible evidence to the contrary.
Kuhusiana na fomu 34A kubadilishwa na raia wa Venezuela kuingilia kati, Jaji Mkuu Koome amesema hilo ni jambo ambalo lilikosa uzito na hivyo kutupiliwa mbali.
We turn to Form 34A for Gacharaigo Primary School, which was sensationally presented by Madam Julie Soweto Advocate to show that one Jose Camango accessed the RTS and interfered with the result contained therein. This also turned out to be no more than hot air, and we were taken on a wild goose chase that yielded nothing of probative value.
Akiangazia maswala 9 ya kesi hiyo, Koome amesema kuwa mshindi wa uchaguzi huo William Ruto alifanikiwa kupata asilimia 50 na kura moja inavyoelekeza katiba.
The question that must inevitably follow is whether this formula, when applied, will confirm that 7,106,569 votes is less than 7.176141, which represents the number of votes received by the first respondent. We find that it is, as such, on the basis of the foregoing formula.
Na kuhusu ni nani alikuwa na uwezo wa kujumlisha na kuthibitisha matokeo katika tume ya uchaguzi ya IEBC, Koome amesema kwamba mamlaka ya kuthibitisha na kujumlisha matokeo ya uchaguzi wa urais hayatokani na mwenyekiti mbali tume. Alisema kwamba sawa na maamuzi ya awali ya mahakama, mwenyekiti hawezi kujipa mamlaka ya kuthibitisha na kujumlisha matokeo bila kuwajumuisha wengine.
How can we upset an election in which the people have participated without hindrance, as they made their political choices pursuant to Article 38 of the Constitution? To do this would be tantamount to subjecting the sovereign will of the Kenyan people to the quorum antics of IEBC.
Iwapo kulikuwa na jaribio la kuwazuia wapiga kura kujitokeza kwa wingi, Jaji Mkuu alisema kuahirishwa kwa baadhi ya chaguzi hakukuhujumu idadi ya wapiga kura na kumdhuru Raila Odinga. Kamati ya andalizi ya uapisho wa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya William Ruto itarejelea vikao vyake kuweka mikakati ya jinsi zoezi la kuapishwa kwake litakavyoendeshwa, huku macho yote yakisalia kwa walalamishi ni mwelekeo upi wa kisiasa watakaouchukua. Daniel Kariuki, KTN News, katika mahakama ya upeo, Nairobi.
Na mtazamaji, tupate mapumziko mafupi mno na kisha turejee na taarifa zaidi. Usiende mbali.